إنما الأعمال بالنيات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرا. Snura Anthony Mushi, huyu Anthony Mushi ndio baba yangu mzazi kabisa, lakini yeye hakuwa Muislamu. Na niseme tu kwa mipango yake mwenyewe Allah, maana nilikuwa nataka kutumia kwa bahati mbaya, lakini nimeona si neno sahihi, kwa sababu kuondoka hapa duniani si kwa bahati mbaya, ni jambo ambalo limewekwa, ni lazima, sote lazima tulipitie. Kwa hiyo kwa mapenzi yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alishamchukua tayari muda mrefu toka mwaka 2001 baba yangu amefariki. Na kama nilivyosema, baba yangu mimi alikuwa Mkristo na familia yake nzima wote ni Wakristo, lakini mimi sikuwahi kuwa Mkristo toka nimezaliwa. Unaweza ukajiuliza kwa nini sikuwahi kuwa Mkristo, lakini mimi nimezaliwa kwenye Uislamu japokuwa baba yangu ni Mkristo. Mama yangu alipata ujauzito wangu akiwa mdogo. Mimi nililazimika kulelewa na bibi yangu baada ya kuzaliwa. Bibi yangu ndiye aliyehusika na malezi yangu kuanzia nazaliwa mpaka watu wananifahamu. Bibi yangu na babu yangu. Huyu bibi yangu na babu yangu ni Waislamu. Kwa hiyo nikikwambia toka nimezaliwa mpaka watu wananifahamu, unaweza ukaona ni jinsi gani kwamba nimezaliwa kwenye nyumba ya Waislamu. Mpaka nakuwa, mpaka naanza maisha yangu niko ndani ya Uislamu. Na kikubwa zaidi ambacho pengine wengine hawakifahamu, bibi yangu na babu yangu kwenye nyumba yao ambayo wamenilea mimi kulikuwa na madrasa ambayo bibi yangu ndo aliianzisha na alikuwa anaiendesha yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimekuwa ndani ya madrasa nyumbani kwetu. Yaani natoka chumbani naingia madrasa. Ndio malezi ambayo nilikuwa. Kwa hiyo kwenye makuzi yangu ilikuwa hivyo. Baadaye sasa nilipoanza kujielewa na kuanza kutafuta riziki mimi mwenyewe, unajua tena kwenye kuhangaika, mara nimefanya hiki, nimefanya kile, nikajikuta nimeingia kwenye sanaa. Kwa hiyo unaweza ukaona si jambo la ghafla sana mimi kutoka huku. Ukiangalia chimbuko yangu nilipotokea ni kama nimerudi. Ni kama nilipotea, sasa nimerudi.
Sawa, hiyo ni historia fupi ambayo umetugeia ulipotokea huko. Tuambie kitu gani ambacho umeachana nacho, hiki ambacho jana umekitangaza, nini hasa ambayo umeacha?
Mimi kitu ambacho nimekiacha kwa sababu nimeamua kurudi kwenye njia ya haki, na kama nilivyosema huku ndiko sahihi na huku ndo niliko anzia maisha yangu, kwa sababu nimelelewa kwenye Uislamu, na nimesema nirudi kwenye njia ya haki kwa sababu ndiko tunakostahili kuwa. Kule nilipotea. Unajua kuna mtu mwingine anakuuliza, kwa nini sasa umeamua kutoka huku? Yaani kitu gani kimekufanya huku utoke? Kitu gani kimekufanya? Naomba unielewe.
Anakuuliza kitu gani kimekufanya huku utoke? Lakini mimi nasema usiniulize kitu gani kimenifanya huku nitoke. Niulize kitu gani kilinifanya niingie huko. Kwa sababu huku nilipo sasa hivi ndiko niliko kuwa natakiwa mimi niwe.
Ni sehemu sahihi.
Ni sehemu sahihi. Na hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alituumba tuje tufanye ibada. Kwa hiyo kule tunapotea tu, lakini huku ndiko sahihi ambako mimi natakiwa kuwa. Sasa niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ameniamsha. Ameniamsha, na kwangu mimi naiona ni kama bahati kubwa sana. Sio kila mmoja anaweza akaamshwa kabla ya mauti wake. Ni jambo ambalo nilikuwa nikimuomba sana Mwenyezi Mungu. Na kuanzia mbali ili uelewe kwa nini nimeacha na sijakurupuka. Ukiachana na historia ambayo nimekupa, baada ya mimi kuingia kwenye sanaa, nilikuwa nikiishi na hizi sanaa, lakini ndani ya moyo wangu nina imani yangu. Ndani ya moyo wangu ninajua ninachokifanya si sahihi, ila maisha yalikuwa yananipeleka. Maisha yananipeleka. Lakini wakati mwingine napata wasaa namuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nakuomba. Mwenyezi Mungu naomba unisamehe. Mwenyezi Mungu naomba unitoe mimi huku. Nisaidie mimi siku nije kutoka huku. Hiyo ndo ndoto yangu ilikuwa kubwa sana. Siku zote ambazo walikuwa wakimuona Snura, ndoto yangu ilikuwa ni hiyo kwenye maisha yangu. Ifike siku niachane na vile vitu ambavyo navifanya, nimrudie Allah. Ni ndoto kubwa sana na nimeishi nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikawa wakati mwingine hata ninapoifanya ile kazi, naweza nikashuka kwenye kufanya ile kazi, nikalia sana sana. Nalia sana tena kwa uchungu, moyo unaniuma. Wakati mwingine nasema mimi nikienda pale sitafanya chochote. Nikifika pale vile unavyokutana na wale watu unachanganyikiwa tena, yani unajikuta unafanya vile vitu. Nikishuka pale nalia.
Kwa maana ukiwa jukwaani.
Ehe, nikiwa jukwani. Nikishuka, yani hata kuongelea sana hivyo kutajataja najisikia vibaya. Kwa hiyo nikishuka nalia, namuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mwenyezi Mungu nisaidie mimi siku nije kutoka. Wakati mwingine nakaa nauliza nafsi yangu, kwa nini mimi siswali? Kwa nini mimi sifanyi ibada? Kwa nini? Yaani najiuliza, moyo wangu unaniuma sana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni muda mrefu sana nilikuwa nikiumia na hichi kitu. Na hata madrasa ambayo naizungumza nilisoma mimi, baadaye bibi yangu Mwenyezi Mungu alimchukua. Pale nyumbani ikawa sasa, na babu yangu pia Mwenyezi Mungu alimchukua. Pale nyumbani ikawa sasa hakuna tena madrasa. Lakini kwa malezi ambao walinipa na imani ambao walinizalishia kwenye moyo wangu juu ya zile kazi nilizokuwa nikizifanya, lakini bado nilienda kuifungua tena ile madrasa na nikawa naiendesha ile madrasa, lakini bila kuweka public wala kumwambia mtu sijui mimi na walikuwa wanafahamu watu ambao wananifahamu basi. Kwa mimi nilikuwa naendelea na zile kazi, lakini huku nyuma kuna vitu nilikuwa nafanya. Yaani kuna vitu ambavyo vya kumfurahisha Mwenyezi Mungu nilikuwa nikivifanya. Hapo hapo pia nilikuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu. Na hapo hapo Mwenyezi Mungu alinipa neema ya watoto ambao nilisema neema hii Mwenyezi Mungu umenipa niitumie vizuri vile ambavyo unapenda. Bila pia watu kujua mimi nilikuwa nikilea vipi watoto wangu. Mimi wakati nina ujauzito wa mtoto wangu wa pili wa kiume, nilimuomba mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu, nilimuomba. Niliweka kama nadhiri. Nataka iwe kama fundisho ama nijaribu kuwaeleza wale ambao wapo kwenye yale mambo ambayo mimi leo hii nimeyakana na nimeacha, waone namna gani ambavyo mimi niliishi nayo yale mambo, lakini bado nilikuwa nina kitu. Nataka wale ambao wana vitu kama ambacho mimi nilikuwa nacho waone hata njia ambazo mimi nilipita. Wakati nina ujauzito wa mtoto wangu wa pili, angalia imani yangu ilikuwa bado ninayo. Nilimuomba Mwenyezi Mungu. Hapo nina mtoto wa kike mmoja. Nikamuomba Mwenyezi Mungu, naomba unijalie nipate mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ambaye nitamlea kwenye misingi ya dini. Nitamnyoosha vile ambavyo wewe unataka. Na kweli Mwenyezi Mungu alinisikia. Akanipa mtoto wa kiume. Nimejifungua yule mtoto wa kiume, nilikaa nikajiuliza. Mimi nilimwahidi Mwenyezi Mungu juu ya malezi ya huyu mtoto. Lakini kazi ninayoifanya mimi ndiyo hii. Na hapa huyu mtoto ndo ninaye. Nilipambana sana namna ya kumlea. Sana. Hadi watu ambao walikuwa wakinisaidia kukaa naye. Nililazimika, nilikuwa na dada ambaye sio Muislamu, lakini alilazimika kujua hata alifu wakati mdogo mwanangu.
Ili tu awe anamfundisha fundisha mwanangu. Anamfundisha. Nikawa nimetenga kazi yangu na nyumbani kwangu. Ndani ya nyumba yangu mimi ni kama sikuwa msanii. Nje nikishaingia pale ndani mimi ni mama. Tena ni mama ambaye watoto wangu wajistiri. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nikienda. Mpaka ikafika muda sasa nikawa mwanangu wakati ameshafika umri wa kuanza shule, nikawa nawaza huyu sasa ameshaanza kujitambua. Inabidi hapa nipambane nitafute shule ya Kiislamu ambayo mtoto wangu atakaa huko huko. Umeshanielewa? Nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa nilipiga simu Al-Hikma, lakini wakaniambia hakuna boarding. Lengo langu mimi nilikuwa nataka boarding ili nimwache kule kule kabisa, yani asiishi kwenye mazingira yangu kabisa, yani kwa sababu yani sitaki aone wala anione. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilipata na nilimpeleka mtoto wangu, na mtoto wangu akaanza kule. Alianza kusimamisha swala akiwa na miaka 5. Sababu jambo ambalo nilisisitiza hadi shule. Hadi shule wanajua mtoto huyu anatakiwa aweje. Yaani kama una vitu mumzidishie. Yaani niko radhi mwanangu mumpunguzie kwenye masomo ya dunia, lakini haya ya dini ndio haswa ninayotaka na ndio nalipa ada kwa ajili ya haya. Kwa hiyo ni kama mnafanya yote, lakini huyu mtoto kuna vitu mumzidishie. Alikuwa mpaka ana mwalimu wa Qur'ani wa ziada, lakini sio wa masomo ya dunia, ambaye anamfundisha yule mtoto. Kwa yule mtoto pia akaja kuwa chachi kwangu, kwa sababu yeye alianza kusimamisha swala, mimi sijaanza. Akirudi likizo, muda wa swala anaenda kuswali. Mama, mbona wewe huswali? Hivi vitu pia vilikuwa vinaniingia kichwani. Mama, unafanya mziki, mziki zambi, Mwenyezi Mungu hapendi. Hivi vitu vinaniingia. Umeshaona? Vitu vikawa vinaniingia, lakini bado imani yangu ninayo. Mwenyezi Mungu sasa akasema sasa nakuja kukutoa. Bila mimi kujua. Akaniletea mume. Mwanzoni sikuhisi kama ni yeye. Na kabla sijampata, hii nataka kwa wanawake wenzangu pia wajifunze hiki kitu. Kabla sijampata, sijakutana naye huyu mume wangu, nilikuwa nikiswali na kulia na Mungu. Japo niko kwenye hiyo kazi, lakini nilikuwa na swali na nilikuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu, na nilikuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu, naomba unipe mume atakaye kuja kunibadilisha. Nipe mume atakayeniongoza kwenye njia ya haki. Wallahi ninaapa, nilikuwa nikiomba. Hazikupita hata siku nyingi nikakutana naye. Nilivyokutana naye nikajiuliza, Mwenyezi Mungu, mimi si nimekuomba unipe mtu kuja kunibadilisha. Sasa mbona tena umeniletea huyu? Wakati mwingine unachokidhania wewe sicho. Allah anajua. Tumwachiage yeye kila kitu. We muombe kisha mwachie. Unaweza ukasema Mungu hajanipa, kumbe ndo kakupa bila kujua. Basi nikaanzisha safari na mwenzangu kuja kumfahamu yeye na imani zaidi yangu. Kumbe na yeye aliingia kule mwenyewe, anakuambia niliingia, Mwenyezi Mungu kama alinituma nije nikutoe. Yaani kama alitumwa ingia kule ili uweze kumpata kirahisi. Kwa sababu tukirudi,
Tuwekee sawa, kwa maana kwamba mume alikuwaje na mpaka unazungumza kipi?
yani na yeye aliingia kwenye mziki. Lakini aliingia chap kama kuja kunifata mimi tu. Kwa sababu nazungumzia kunifata mimi kivipi? Wakati alivyoingia tu kwenye mziki ikawa rahisi kunifata mimi, tukakutana, tukaanzisha uhusiano. Umeshanielewa? Kwa hiyo baada ya kuanzisha uhusiano, baadaye sasa ndo nikaanza kumjua yeye ni mtu wa aina gani. Akaonyesha sura yake halisi. Na mimi pia akaja kugundua ile sura yake halisi aliyokuwa nayo, na mimi ndio kitu ninachokitamani. Kwa hiyo hapa nikapata somo moja, kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa mimi, sidhani kama hata kuna shehe aliwahi kufikiria kwamba anaweza kamuoa mwanamke kama yule, kwa jinsi nilivyokuwa na yale maisha yangu. Au mtu ambaye ana ilmu ya dini au yuko kwenye misingi ya dini afikirie kuoa, akamfikiria yule mwanamke kule anayepanda majukwaani. Kwa hiyo nilikuwa nikijikuta mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Nasema Mwenyezi Mungu, sasa mimi nitampataje mtu mwema kulingana na huku niliko? Watu wote wananitafsiri kwa picha wanayoiona. Mtu ataamini kweli kama mimi nina kitu ndani yangu? Ni ngumu sana. Kwa Mwenyezi Mungu maombi yangu aliyapokea kwa kuniletea mtu ambaye alikuja kwa njia ile ile ninayoifanya mimi, kisha akaja akanitoa.
Sote tukasimama kwenye mstari wa haki na tukaanza kuisimamisha swala, tukaanza kufanya ibada. Na nikasema naacha, na niliposema naacha nikasema nitaacha kimya kimya, sitasema sehemu yoyote. Kweli nikakaa kimya, sikusema sehemu yoyote. Lakini baadaye nikaona iko haja ya kuzungumza, kwa sababu kwanza ninaamini ama nilikuwa naamini kuna watu ambao walikuwa wanampenda Snura, role model wao, wanamfuata anavyovifanya. Mbona kama nitakuwa nimewatelekeza wale? Tuachane na wale ambao walikuwa wanapenda vitu vya Snura. Wale tena hawana chao, kwa sababu hawatopata hivyo vitu vya Snura tena, vishakufa. Lakini kuna hawa ambao walikuwa sio kwamba wanavipenda, ila kwa sababu wanampenda yule dada anachofanya. Kuna wadada wengi anakufuatisha unachokifanya, labda anakupenda, mimi nakupenda gani hivyo. Je, hawa kwa nini mimi nikiwaambia mimi nimerudi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, nadhani na wao pia nitawapata ambao watanifuata, ambao walikuwa wakinifuatilia ninachokifanya na wao wanafanya, basi waje wafanye huku kwa Allah. Lakini pia nikaona kuna haja ya kuzungumza na media, hususan radio, TV. Hivi ni vyombo ambavyo vinajielewa sana na wanajua nini wanachokifanya. Alafu sina mkataba wa redio yoyote wala TV yoyote. Na kama unavyojua mimi kazi zangu zilikuwa zinachezwa karibu Tanzania nzima hadi nchi jirani. Nikaona kuna haja ya kuzungumza nao hawa. Kwa wingi wao na upana wa vyombo vyao, ni wengi sana wanasikia kupitia wao. Wengi sana. Wakizima hawa itakuwa imenisaidia sana. Wengi hawatasikia kwa sababu kuna vizazi pia vipya vinakuja na hivi vitu vinaishi. Vitaendelea kuishi kwenye kompyuta zao huko, vikaendelea kuchezwa. Basi hebu tuzime kwa kizazi ambacho kipya kinakuja kisisikie, kisijue basi hivyo vitu. Na hata kama itasikika iwe kwa uchache, kwa sababu tutakuwa tumepunguza kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana nikaona kuna haja ya kuzungumza nao. Lakini pia simu zilikuwa bado ni nyingi za mapromota, za mapresenter, sijui interview huku, sijui huku wananiita huku. Kwa hiyo ninaamini kutoka jana simu pia zitazima. Na jambo lingine lilinisukuma pia kuzungumza ni kuhusiana na baadhi ya wasanii nimeona wenzetu waliotangulia, namna watu tunavyowaanika ama tunavyowaaga vibaya. Mtu bwana akishafariki, hebu mwacheni aende akapambane na yake aliyoyafanya. Kuna vitu kidogo huku vipungue. Mtu mpaka amekufa hajarudi kwa Allah. Au kama alirudi mwenyewe kwa siri, labda hajasema. Umeshanielewa, kashamrudia Mungu wake mwenyewe, kanyoka, ana stara zake mpaka anafariki. Nyinyi hamjui. Siku akifa ndo siku ya kumwanika sasa mapicha ya uchi. Ndo siku sasa ya kuanza kupiga ile madude, yani ndo mnamsukumiza nayo sasa tena ndo aende nayo. Pale niliona kuna haja ya kuzungumza. Kwa sababu mimi nina familia, nina mume, nina watoto na wako kwenye misingi. Watoto wangu napambana kuwalea kwenye misingi ya dini. Wanajua kabisa hivi vitu ni vibaya na havitakiwi. Watoto wangu wanajua mwanamke wa Kiislamu anajistiri anakuwa vipi. Akiwa vipi tunamuhesabia yuko uchi. Sasa leo hii mwanangu akaacha kulia, mama yake kamwacha aache kuhuzunika, anaanza kuonyeshwa mama yake sasa ndo kashatapakazwa mapicha ya uchi huko. Mwanamke wa Kiislamu ambaye tayari mwenyewe alishaacha, akatubu, akarudi kwa Mola wake, amejifia zake, anaenda kupata stara yake, nyinyi mnaanza kumuonika mapicha ya uchi. Kama Mungu amenipa nafasi ya kuzungumza, nizungumze. Kama nina nafasi hiyo. Kama ambavyo watu wanaweza kusema nikifa jamani mti huu wa fulani mti, basi na mimi nikifa sitaki kupostiwa mapicha ya uchi kabisa. Sitaki kupostiwa picha. Hazina msaada na mimi. Hazina msaada wowote. Kitakachonisaidia nififanye hapa sasa hivi nikiwa hai. Ndivyo vitakavyoenda kunisaidia. Sio picha za kunianika. Sio hayo madude tena ndo iwe, tena ndo tititi huko watu tena ndo wanayapiga. Hapana, sitaki, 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 na ninaendelea kuomba sana nistiriwe. Umesikia nimekufa, huzunika, lia, njoo nizike. Na kama ni mwanamke, njoo na stara, jistiri. Sio tena ndo unakuja uchi, watu tena akili ziache tena kwenye jambo la kunistiri mimi, mwanze kuzungumziwa nyinyi. Hicho kitu sikitaki. Ndio maana nikaomba msiipe familia yangu maumivu mara mbili. Kwa sababu nyinyi mnaweza mkaona yale mapicha ya kukauchi ni kitu cha kawaida, lakini kwa mtu mwenye imani ni kitu kizito sana.
Ni kitu kizito sana kwa mwanamke, kizito sana. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni cha kawaida, lakini familia yangu wakaumia na lile. Msiwape maumivu mara mbili. Hivyo ndio vitu ambavyo nilikwenda kuwaomba.
Umezungumzia baada ya kuacha kulikuwa na mapromoters na watu wengine ambao walikuwa wanakuhitaji. Unaweza kukumbuka kiasi gani cha fedha ambacho ulikataa kikubwa zaidi kwa sababu ulisharudi katika njia ya sahihi?
Kiukweli siwezi kuzungumza ni kiasi gani, ila kuna tukio moja lilitokea. Kuna tukio moja lilitokea. Kiukweli nilikuwa na uhitaji na nikapata simu. Na nilikuwa najua kabisa nikienda hitajio langu litatimia na lingine nitafanya na lingine nitafanya. Lakini nikasema Mwenyezi Mungu, najua unanipima. Unaipima subira yangu. Mimi ninayo. Mimi nasemaga tu mwenyewe moyoni. Yaani mimi ni kama nazungumzaga naye. Nikasema mimi ninayo. Uvumilivu ninao. Na mimi nimeamua. Najua unanipima. Ila subira mimi ninayo. Siendi. Sikwenda. Sikwenda. Na kiukweli namuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kunisimamia. Na niko tayari, nimejipanga. Mimi nimejipanga kwa sababu najua unapotoa maamuzi kama haya, Mwenyezi Mungu anaweza kanipa mitihani mingi sana ya kunipima kwamba kweli au unabibu kweli umeamua, hebu ngoja nikupe mtihani huu kwanza, utorudi kule napewa kigongo, naweza nikakishinda nikapewa kigongo kingine. Mimi nimejipanga, Mwenyezi Mungu anipe vigongo na vigongo na vigongo na vigongo na vigongo. Mimi nimejipanga. Nimejipanga kuvumilia kabisa yani.
Sawa, Mwenyezi Mungu akujalie katika hilo. Na baada ya kutangaza jana kuachana na kazi hizo, mitandaoni habari zako zilitapakaa, meseji gani ambazo ulizipata kutoka kwa watu gani na ulizipokeaje?
Kiukweli message ni nyingi sana, simu ni nyingi sana, na niseme namshukuru Mwenyezi Mungu sikupata simu za kunibeza, na hata zingetokea pia zisingeniteteresha chochote, kwa sababu wakati nakwenda nilishajiandaa na matokeo yote mawili. Wapo watakao kuunga mkono na wapo watakao kubeza, wote nilishajipanga nao, ila Mwenyezi Mungu huenda alishaniona nimejipanga, ndio maana hakunipa hao watu wa kunibeza. Watu wengi ilikuwa ni kuniombea, nimepokea dua nyingi sana. Mashallah. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu apokee. Mimi ilikuwa tu ni amin, amin, amin. Ndio siku yangu ya jana ilikuwa ni amin, amin. Yaani amin ni nyingi sana jana. Sana. Yaani kuna muda nilikutana na comment, mtu aliandika tu takbir. Mbele sio aliweka Muislam, sio Waislamu, sikumbuki vizuri, ila nakumbuka takbir. Yaani zilishuka Allahu Akbar zaidi ya 80. Na nahisi saizi zimezidi. Mpaka machozi yalinitoka. Yaani da, Mwenyezi Mungu anisaidie sana. Ni nafasi kubwa sana. Yaani mimi naiona ni nafasi ya zaidi ya dhahabu. Ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu anisaidie. Na pia namshukuru sana mume wangu. Sana. Kwa sababu mume wangu ndo amekuja kuitimiza ndoto yangu. Amekuja kuitimiza ndoto yangu, na mume wangu ndio mwalimu wangu, anayenifundisha, ananifundisha Qur'ani, ananipa mawaidha, ananifundisha kila kitu kinachohusu dini. Ananielekeza dunia hii iko vipi. Yaani amenifungua akili yangu kwa upana mkubwa sana. Sana. Yaani amenifanya niwe imara, nisiteteleke kabisa na hii dunia hata kidogo. Yaani ninamshukuru sana kwa sababu hii ni ndoto yangu ya muda mrefu sana. Ni ndoto yangu ambayo kama nilivyotoka kusimulia na hakuna aliyeweza, ameweza yeye mume wangu, ni shujaa. Ni shujaa wangu, shujaa wangu sana. Yaani ni ndoto kubwa sana. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu imetimia. Hapa ndoto yangu iliyobaki ni moja tu basi, nimemaliza. Kwenda hija. Basi, basi sina ninachotaka mimi. Vingine hivyo nimepata, nimekosa. Basi. Sina kingine.
Kwa kiasi gani maisha yako yamebadilika kutoka kule ambapo ulipokuwa miaka miwili umesema, na ukiongezea siku ya jana Na mpaka kufikia leo unajihisi vipi? Maisha yamebadilika kiasi gani? Wewe mwenyewe moyoni mwako unajionaje?
Kiukweli kwanza ndani ya hii miaka miwili maisha yangu yamebadilika sana. Maisha yangu yamekuwa mazuri na niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatujua sisi. Anatujua sana na anapotukataza vitu ana maana kubwa kwa sababu yeye ndo ametuumba jamani. Kabisa yani. Unajua wakati niko kule kuna vitu vingi sana pia vilikuwa haviendi vizuri. Lakini kwa sasa hivi kwanza nimekuwa karibu na watoto wangu sana. Naweza kusema kama kuna kipindi nimelea watoto, hichi kipindi mimi ndo nimelea watoto wangu. Nimelea watoto wangu, na wajua watoto wangu, najua changamoto za watoto, najua furaha watoto, najua. Yani najua kwa upana mkubwa sana. Najua namna ya kuwaongoza na kila kitu. Lakini pia familia. Yani hadi familia yangu sasa hivi ina furaha sana na mimi. Nimeweza kuwa karibu na familia. Yani sasa hivi sio niseme nimekuwa mtu mzuri zaidi yani. Nimekuwa mtu mzuri zaidi, niko karibu na majirani zangu, niko karibu, yani ni mtu mzuri zaidi niseme. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yani mimi mwenyewe mpaka najiona kabisa yani da niko vizuri sana. Pia nimetulia. Nimetulia, akili imetulia, mwili umetulia, najistiri. Siwezi kusema kwamba mimi nimemaliza, niko perfect, yani ndio tayari, yani kwamba mimi sasa mimi naenda peponi. Na ndio maana bado naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu asinichukue mpaka nimfurahishe. Nimfurahishe. Hiyo ni dua ambayo naiomba, nimfurahishe. Ameona kabisa hapa sasa mja wangu kanifurahisha, anichukue. Kwa hiyo bado naendelea kuomba kwa sababu sio ukiwa Muislamu ndo tayari umemaliza au ukiswali tu tayari umemaliza. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvifuata, wakati mwingine tunateleza, wakati mwingine bado kwenye hiki hatujakaa sawa, unaendelea kujitafuta ili ukae sawa, unyoke vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Kwa hiyo bado naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, ila nina amani sana sasa hivi. Nina amani sana na mimi ninaposema namshukuru mume wangu jamani, siwezi tuelezea kila kitu. Lakini mume wangu amenisaidia sana. Vitu vingi sana amenionyesha. Kuna vitu nilikuwa nikiteleza kuvifanya, lakini amenitoa kabisa, afu naona kabisa Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo ananisaidia, yani vitu vyangu kwamba vinaenda, yani alhamdulillah rabbil alamin. Acha tu. Siwezi kuongea tu kila kitu. Ila namshukuru sana. Mkali, lakini pia ukali wake unasaidia. Ukali wake unasaidia. Yani ni mkali lakini kwenye vitu vya dini. Kwenye vitu vya dini yani anataka mnyoke hivi hadi watoto. Hadi watoto. Yani hadi watoto. Anaweza asichape mtoto kafanya kitu chochote kile asimchape. Lakini hujasoma Qur'an, hujaswali. Namshukuru sana Mungu. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndani ya moyo wangu anaona namshukuru sana. Naomba azidi tu kuniongoza. Naomba pia nisaidie tuendelee kuwa pamoja na mume wangu mpaka umauti utakapotufika.
Swali ambalo watu wengi labda wanaweza wakawa wanajiuliza, kwa sababu huko kulikopita walitokea watu ambao walikuwa wakifanya kazi ambazo umeziacha kwa hivi sasa, wakasema wamerudi katika njia ya haki, lakini baadaye wakarudi tena katika upande mwingine. Ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza, na pengine hata katika mitandao mimi mwenyewe nimeona baadhi yao pia wakiandika, kwa wale ambao walikuwa wakiandika negative, wakitolea mifano ya watu kama hao. Ukiziona message kama hizo, lakini pia ukiwafikiria na hata wao, kichwani kwako na we mwenyewe malengo yako ni yapi katika hilo?
Hilo swala pia ni baadhi ya message nyingi ambazo jana nimekutana nazo. Message nyingi sana, watu kama wana wasiwasi kwamba labda huenda kitatokea kitu kitanifanya nirudi nyuma. Na ndio maana hata wengi wameniombea dua sana nisirudi nyuma, ila mimi nataka niwatoe hofu. Tena niwatoe hofu kabisa kabisa kabisa. Kabisa yani. Siwezi kurudi nyuma. Na ninamuomba Allah anisimamie kwa hili. Kwa sababu nikifikiria kitu gani kinanirudisha nyuma? Njaa.
Kama ni njaa, kuna mtu amewahi kufa njaa? Na kama yupo ambaye amewahi kutokea kufa njaa, au mimi pia ikatokezea ndo nikawa na njaa, basi mimi niko radhi ile njaa niwe, najua ni kadari. Mwenyezi Mungu ndo amepanga mimi kifo changu kiwe cha njaa kabisa yani. Lakini sioni mimi kingine. Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, sina tamaa ya kusema lazima kile amenijalia nimekipata sawa. Sijapata, alhamdulillah. Mimi huwaga naamini kwamba kitu nikikikosa Mungu ana sababu. Yaani hapa lazima Mwenyezi Mungu ana sababu yake, na nimeshakuwa na mifano hiyo kwenye maisha yangu sana. Naweza nikafanya jambo nisilipate, Mwenyezi Mungu kumbe ana sababu yake mimi nikose. Kinakuja kutokezea kitu kikubwa zaidi ya kile wakati mwingine. Na hata kama sitapata kikubwa, mimi tayari nimejiandaa na maisha ya baadaye. Yaani haya maisha hapa duniani ni tunaishi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatuleta hapa tuishi na tufanye ibada hapa, basi tufanye ibada. Lakini mimi akili yangu sijaiwekea sana kutaka haya maisha ya dunia. Unajua ukijiwekea sana kutaka maisha ya dunia wakati mwingine ndio inakuwa mtihani. Lakini kama ukishajiwekea wewe si mwenye kutaka sana maisha haya ya duniani hapa, maisha yako unayotaka wewe ni ya huko, huwezi kuchukua uamuzi eti nimefika hadi hapa. Hapa nilipofika, nirudi nyuma mimi tena. Kipi bora zaidi ya Allah? Kuna bora zaidi yake aliyetuumba? Hakuna tena kingine bora. Mwenyezi Mungu kweli hata Mwenyezi Mungu tena huko imani hataweza kunisaidia tena. Kwa sababu hadi hapa tu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia mpaka kupata huu moyo tu wa kufika hapa. Sio kila mtu anaweza akapata bahati kama hii. Hii mimi kwangu naiona ni bahati, yani ni zaidi hata sijui ni ya dhahabu, sijui ni kitu gani, sijui chenye thamani hapa duniani. Pia ni zaidi. Mimi jinsi ambavyo naichukulia. Huenda mimi ningekufa nikiwa kule jamani. Hivi ningekufa mimi nikiwa kule. Ni wangapi tunaona wamekufa kwenye majukwaa? Hivi ingenitokezea mimi saizi ningekuwa najibu nini huko nilipoenda? Kweli naweza nikachezea nafasi kama hii? Nirudi tena? Mimi nirudi tena? Hapo naona nitakuwa mwenyewe nimeshauchagua moto kabisa, moja kwa moja, kwamba mimi nimekubali kesho mimi kwa Allah niende nikaunguzwe. Yaani hapo sasa nimekubali. Kitu ambacho sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu hapa duniani tunaishi muda mfupi sana. Yaani ukiufuatilia kiakili tu kwamba mimi nikifa huko ninakoenda sikai miaka 500 wala miaka 1000 wala bilioni wala trilioni wala namba yoyote ile, yani namba zimekwisha, ndio ninavyoenda kuishi huko. Unaweza ukagundua hapa duniani hata ukipewa miaka 500 ni kama umeishi kijitone tu. Sasa unawezaje kukubali kuharibu maisha yako ya huko kwa ajili ya maisha ambayo ni kijitone tu cha kupita? Mwenyezi Mungu anistiri. Siwezi. Siwezi. Niliwahi kusema kitu kimoja. Kurudi niko radhi nikateni hata mkono. Sirudi. Sirudi. Sirudi kakaangu. Sirudi. Na Mwenyezi Mungu inshallah, kwa sababu inatoka ndani ya moyo wangu na nia yangu anaiona. Hatonirudisha. Allah hatonirudisha nyuma kabisa, hatonirudisha. Nina imani kubwa na hilo na ninaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu wabaya ni wengi, wana uwezo wa kutumia njia tofauti tofauti tofauti. Mimi namuomba Mungu anilinde juu ya hili. Nitaendelea kumuomba mara zote anilinde juu ya hili, nisirudi tena, na sitarudi. Nia yangu anaiona sio ya wasiwasi na sio ya uongo, basi sirudi. Sirudi kabisa. We, siwezi. Siwezi kurudi kakaangu. Siwezi. Nafasi kubwa sana hii niliyoipata. Siwezi. Yaani ni hivyo tu, siwezi kurudi kwa kweli. Nirudi kule.
Najua ulikuwa na marafiki wengi, naamini pia inawezekana bado ukawa unaendelea kuwasiliana nao. Umeniambia mwanzoni pia wamekupa hongera na wamekuombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kukubakisha huku huku, akujalie zaidi. Lakini inawezekana pia bado hawajapata huo mwongozo kama ambao umeupata wewe. Una lipi la kuambia? Na naamini labda ulikuwa unawasiliana nao kwa sababu sio jana wala juzi, wewe umekuja huku miaka miwili ni mingi. Ukiwa unazungumza nao unawaambia nini?
Kiukweli Kwanza nawaambia mabadiliko yangu kama ulivyosema. Mimi watu ambao nawasiliana nao waliokuwa marafiki zangu, siku ya jana halikuwa jambo jipya kwao. Halikuwa jambo jipya kwa sababu walikuwa wanajua, japokuwa wapo wachache wengine sikuwahi kuwaambia, ndio imekuwa jambo jipya kwao. Kikubwa kwanza mimi nasema kuombeana dua. Mimi kwa upande wangu nitakapopata chance ya kusema mwenzangu naweza kuzungumza naye, kumwambia mawili matatu, nitazungumza nao, na kwa sababu na wao wanafahamu mimi nilikuwa huko na nimeweza kutoka, basi hata wao pia watajiongeza kwa namna nyingine. Kwa kama nitapata nafasi ya kuongea nao, kila mtu kwa muda wake, nikiona hapa naweza nikatumbukiza jambo langu, nitalitumbukiza jambo langu. Ila ushauri wangu tu ambao mimi nawapa, wasiache kumuomba Mungu. Hakuna kubwa kwa Mungu. Unajua wakati mwingine ukiwa kwenye zile kazi, sababu mimi pia nilikuwa huko, unaona, yani unaona kitu fulani hivi kigumu sana, yani kutoka kule kuingia huko, yani ni kama vile kitu, yani ni kama vitu ambavyo vimeachana mbali sana. Yani unaona ugumu kweli kweli, yani unaona da, yani niachane na haya maisha. Yani unaona ugumu kweli kweli, sio kidogo. Wewe niamini mimi ninachokwambia, yani unaona ugumu kweli kweli. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, huo ugumu mimi pia naujua na ufahamu huo ugumu. Mimi pia nimepitia kwenye huo ugumu. Urahisi unakuja kutoka kwa Allah. Hapo hapo ulipo usiache kumuomba Mungu. Muombe, yani yeye ndo atakayekufanyia urahisi. Hakuna kubwa kwa Mungu. Kwa hiyo muombeni sana Mwenyezi Mungu. Yani muombeni sana Mwenyezi Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie siku nije nitoke huku, Mungu nisaidie. Yani muombe sana Mwenyezi Mungu, muombe, hakuna kubwa kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake Insha Allah atakuja kuwatoa. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho naweza nikasema. Lakini kusema unamshauri tu mtu moja kwa moja hivi, badilika, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi pia nimepita. Yaani mtu kuambia tu badilika jamani, tumrudieni tu Mwenyezi Mungu. Badilika tumrudie. Yaani ile neno kama vile wanalisikia sana. Hata mimi nilikuwa nikilisikia sana. Lakini linaingia huku, linatoka huku. Linaingia huku, linatoka huku. Ila mimi nawapa njia. Hapo hapo ulipo, sali, muombe Mungu kwa ajili ya hili jambo. Utashangaa wepesi unakuja. Mshirikishe Mungu akusaidie ili akuchanganulie. Mshirikishe Mwenyezi Mungu akuchanganulie, aujaze moyo wako hofu. Yeye mwenyewe utatoka. Utatoka kabisa. Yaani ni kama kupigana jihadi, jihadi kubwa, wewe na nafsi yako. Basi.
Sawa, wakati tukiwa tunamalizia malizia, umemtaja sana mume wako hapa. Yaani umemtaja mara nyingi sana kwamba ni miongoni mwa, tuseme ni mtu ambaye amekupambania kwa kiasi kikubwa sana kwa huko. Mwenyezi Mungu adumishe. Lakini mume wako ni Muislamu, ana nafasi zingine pia za kwenda kuwabadilisha wanawake wengine. Unasemaje?
Kiukweli hilo nalitambua. Hilo nalitambua. Inshallah namuomba Mwenyezi Mungu anipe uwezo, nguvu na akili ya kukubaliana na hili kwa wepesi. Sitaki kuwa muongo. Tusidanganye tu hapa ukajibu tu afu tuongee tu ukweli uliokuwa ndani ya moyo, kwa sababu hili ni swala la Mungu. Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, kama kweli itakuja kutaka kutokea hiyo kitu, basi Mwenyezi Mungu labda na yeye mwenyewe pia akijiona anataka kufanya hilo jambo, basi kwanza amuombe Mwenyezi Mungu anisaidie mimi. Umeshanielewa? Ili nisiwe katika hali ngumu. Maana ili jambo kiukweli ni haki, ni haki, lakini ni jambo ambalo kwa upande wetu sisi wanawake kidogo ni gumu, lakini tunatakiwa kukubaliana nalo.
Usije ukapigwa na kitu kizito.
Lakini unajua ni ile kweli ambayo ni ya uchungu. Ndio hii sasa. Maana naona mpaka kujibu wenyewe na unaniona ninavyo sielewi, yani najibu vipi, yani kama nachanganya maneno. Kwa hiyo yani da. Mungu. Mwenyezi Mungu tupe Tupe moyo wa subira ama wa uvumilivu, sielewi moyo wa uvumilivu.
Yote mawili nafikiri.
Nimuombe tu Mungu aniwezeshe kama hilo jambo amelipanga lije kutokea kwa mume wangu, basi Mwenyezi Mungu anipe nguvu, aniwezeshe, anipe uvumilivu, anipe kila linalohitajika mimi kuweza kuhimili jambo hilo. Kwa sababu sina nia mbaya sema nataka kumkiuka Mwenyezi Mungu alichokipanga, hapana. Ila huku kuna kuwa na maumivu. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi nisipate hayo maumivu, au yawe maumivu yenye kuvumilika, yasifike hatua nikafanya vitu vya ajabu, vitu vya ovyo, au nikaanza kutaka kuvunja ndoa yangu. Hilo ndo kubwa niseme.
Sawa.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.